Matumaini yangu kuwa wote tunafahamu kuwa kipindi cha nyuma maji yalikuwa mengi sana, lakini sasa hivi tunaona kama yamepungua. Na tukiwauliza wazee wetu, kuna wazee wa kimila, kuna wazee wetu wale wa mababu zetu, wanasema kwamba kuna vyanzo vingine ambavyo vimeshakauka, lakini vingine ambavyo bado vina maji kidogo na vingine vinaendelea kuharibiwa. Kwa hiyo naamini jumuiya hizi tutaenda kushirikiana na wadau wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vilivyopo katika maeneo yetu tunavilinda, tunavitunza na kuviendeleza ili vituhudumie sisi katika maeneo yetu, vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu na nchi kiujumla. Sababu sisi binadamu, kwanza ukiamka asubuhi unahitaji maji, hata ukitaka kupiga mswaki lazima uhitaji maji. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha ya binadamu na viumbe wengine tunategemea maji. Na tusipohifadhi mazingira katika vyanzo vya maji, maji yakitoweka na sisi binadamu tutatoweka.
Mimi nadhani hili jambo ni zuri. Nyinyi bonde kwa sababu ni walezi wao, walezi wenu, mlichukue na mimi mkuu wa wilaya na ofisi yangu na kamati ya ulinzi na usalama tunaunga mkono. Ni vizuri wakawa na ujirani mwema, siku nyingine wameenda Bassout, siku nyingine wamekuja Endagaw, na umeninong'oneza kwamba hapa mtaandaa utaratibu, mtawapeleka kwenda kujifunza kwenye ile jumuiya ya watumia maji ambayo iko wilaya Karatu, kwamba yenyewe mnaiona kama ni ya mfano, lakini mimi nakuhakikishia kwa namna hawa ni watu wangu, nimewasoma, wakielewa huwa nawajua, wakilipokea jambo huwa nawajua, na wakiwa wanaigiza nafanyaje, kwa hili wamelipokea. Ninaamini hizi jumuiya zitakuja kuwa za mfano.